Watazamaji wetu, tuna furaha kukukaribisha Ijumaa hii kwa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na leo unaona niko na magwiji, sijui niwaite magwiji, wazee wa dini ambao wamekuja kutufunza kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Dan, tufungulie kwa ombi.
Nashukuru. Basi tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba wetu uishie mahala pa juu, sifa na shukrani zikurudie wewe. Imekupasa wewe ukaiona ukairidhia kwamba tuifike siku hii ambayo ni karibio na siku lako takatifu, kwamba tukupe sifa na shukrani pale ambapo tunaenda kipindi chetu kukianza. Wacha tuanze na kwa Roho wako Mtakatifu aende akatuongoze, akatuelimisha, akatuelekeze katika kila kitu, tuifanye ile ambayo ni mapenzi na makusudi yako. Haya machache tunaomba tukipitia mwanao Yesu Kristo, Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amina.
Amen. Mtazamaji, kipindi chetu cha leo bado tuko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na leo mada kuu inanena juu ya Waisraeli. Sasa unajua Mungu anauliza ni nchi gani nyingine iliyo kuu kama Israeli? Sasa ina maana Mungu alikuwa amewapendelea sana na amewapa vitu vingi kwa rehema zake na upendo wake mkuu. Anauliza ni gani, nchi ipi gani ingine imepewa mambo mazuri kama mlivyopewa nyinyi Israeli. Lakini kabla niseme mambo haya, mimi ni mwelekezi tu, wanaosema maneno ndio hao mnawaona. Wacha nianze na mzee. Najua nitakana vijana wanakuwa introduced baadaye. Nianze na mzee. Mzee ambaye ndugu yetu James. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Mtazamaji ujambo.
Mwalimu, naomba utumie mic.
Mtazamaji ujambo na karibu kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante. Pia tunaye mwalimu wetu Job. Mwalimu Job, nafikiri ni mara yako ya pili sasa kuungana nasi. Asante sana kutoka Katani mwalimu, karibu.
Wote mliotapakaa popote mahala Mungu amewatunza, amani ya Bwana iwe kwenu. Karibuni kwenye kipindi.
Asante mwalimu Job, rafiki yangu. Pia tunaye kijana yangu sasa. Huyu mimi ni Gamalieli, sio? Mimi ni Gamalieli is my boy, rafiki yangu, swahiba mkubwa.
Kabisa mwalimu.
Mwalimu wetu Dan, karibu kwenye kipindi.
Asante sana mtazamaji, kokote uliko, tunakukaribisha na amani ya Bwana iwe nawe.
Asante. Alafu kuna ndugu yangu mdogo, ingawa kidogo amekula kuniliko, lakini ni ndugu yangu. Familia yao na familia yetu sisi ni marafiki kwa muda. Mwalimu wetu Jones, karibu kwenye kipindi.
Asante mpenzi mtazamaji na kukaribisha katika kipindi. Karibu.
Asante. Mtazamaji, mimi ni mwelekezi, watu wanapenda kuniita Sitati, lakini sasa leo nasema naitwa Peter. Yani jina la Biblia. Unajua kama jina lako aliko kwa Biblia, walimu niwaambie ukweli, wewe si bingwa.
Mimi ni Yakobo.
Yes, yeah, yako iko eh.
Yakobo.
Asante mwalimu James. Hey James, Job, Dan, Jones yako.
Tatiza wewe.
Niona tutashikilia.
Asante. Walimu, leo tunataka tuchanganue mambo haya ili yapate kueleweka. Mwalimu wetu Mgunda, tunakuta katika utangulizi tumepewa aya ya Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 8, na ambayo inasema nini mwalimu? Kumbukumbu la Torati 4 mstari ni wa 8. 4 mstari wa 8, kitabu cha Torati, sheria inaporudiwa.
Haya, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 4, aya yake ni ya 8.
4:8.
Inasema hivi: Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo?
Unasikia Mungu anajivunia vitu alivyowafanyia watu. Ana hakika Mungu alikuwa amewatendea maajabu. Sasa ndio Mungu anauliza kuna watu wengine tofauti gani? Bwana Mgunda, tulikuwa tunauliza, unajua hatutaki kutaja makanisa majina, lakini kweli kuna makanisa ambayo Mungu amewapa ukweli wote. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Kwanza niwache niweke utangulizi kwa kutaja Mwanzo 12.
Ndio.
Kwa maana Mungu mwenyewe kupitia kwa Ibrahimu, bado anaitwa Abraham, anamwambia nami nitakufanya kuwa taifa kuu.
Mm. Mm. Taifa kubwa. Mm.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ametoa ahadi ya kwamba kutoka kwake Ibrahimu atafanya taifa kubwa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na kumbe taifa hili ili liweze kuwa taifa kubwa, ilikuwa liweze kuwa taifa kubwa kwa kuzishika amri zake Mungu.
Mm. Amri zake. Amina.
Kumbe nimekuja kugundua taifa halijulikani kwa sababu ya zana za kivita ama kwa sababu ya siasa zake.
Mm. Mm-mm. Hapana.
Hizi zote tu ni upuzi tu.
Mm. Mm.
Lakini taifa linakuwa taifa na linadhibitika kwa sababu ya kuzishika amri zake Mungu.
Amina.
Mwisho ni kwamba Ufunuo 12 fungu lake la 17 sema, naye nyoka akamkasirika mwanamke, naye akaenda zake ili apigane na uzao wake.
Ehe. Akamkasirikia yule mwanamke afanye vita juu ya uzao wake, ndio
Uzao wake unaozishika amri za Mungu 10 na ushuhuda wa Yesu.
na amina.
Unapofuata unabii huu, anazungumza kuhusu Amerika, jinsi ambavyo ilivyoanza kwa kuzishika amri za Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Katiba yake ya kwanza ilikuwa imejengwa kwenye katiba ya Mungu, misingi ya Biblia.
Misingi ya Biblia. Mm.
Kwa hivyo ndio maana imekuwa taifa kubwa, lakini mwisho itanena kama nyoka.
Mm. Mm.
Hiyo tutakuja kuangalia baadaye. Kwa hivyo ni ya kwamba Mungu anasema kwamba anaangalia taifa la Israeli kwa sababu ya amri zake ambazo aliwapatia limefanya kuwa taifa kubwa, haiwezi kulinganisha taifa lolote lile.
Mm-hmm. Mm. Mm. Unajua mwalimu, kuna wakati wanavamiwa, lakini Mungu anafanya maajabu, hata wale wanaowavamia wanashindwa kupigana nao. Unajua kuna wenye ukoma wanne walienda kwa kambi watu wote wakaepa, wenye ukoma. Nafikiri walikuwa wakikanyaga chini, malaika pia wanakanyaga hapo kando.
Nasema farasi wanakuja.
Sasa endelea mwalimu.
Mwalimu, unakumbuka hata Elisha wakati ambapo majeshi walikuja wamezingira mji wanataka Elisha, mpaka mtumishi wake anasema tutaweza kweli?
Mm. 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 Mm.
Lakini Elisha alipomwambia Mungu amfungua macho yake aone, alipoona majeshi ya Mungu vile malaika wamekuja na kuzunguka kambi. Kwa hivyo ni ya kwamba
Karibu afanye kama mtoto. Hakuna kitu mtafanya.
kwa hivyo tukitaka kuwa washindi ni kuwa na Mungu, kwa maana Mungu yeye ni mkubwa kuliko kila kitu.
Mm. Amina. Amen. Mm. Wow, wow, wow. Sasa hakuna taifa kuu. Mwalimu Keter, Mungu ni kama anatoa historia ya vitu ambavyo aliwafanyia.
Naam. Kabisa.
Inatufunza nini mwalimu?
Asante.
Mm.
Unapoangalia Mungu huyu vile Musa anawakumbusha wana wa Israeli kabla ya kuvuka Jordani, anawaambia jinsi mambo makuu ambayo Mungu aliwatenda, na wao wenyewe waliona macho kwa macho.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hata Mungu mwenyewe kuongea katika Mount Sinai walisikia tetemeko la ardhi, walisikia bahari ya Shamu kukauka, waliweza kushuhudia.
Mm. Mm. Waliona. Mm.
Mwalimu kutembea
Mm.
pale jangwani bila hata miguu yao kuumia.
Mm-hmm. Mm.
Na unajua hazikuraruka.
Hata nguo haziku
Na unajua jua ile linawaka pale Saudia mwalimu, ni jua na nguo ibadilishi rangi.
Mm. Na nguo ibadilishi rangi. Ah.
Mwalimu, unaona Mungu huyu alitenda makuu kwa sababu mchana lile wingu linakuwa inawafunika, inakuwa kama kifuli, na usiku ile wingu inawaka joto.
Mm. Mm. Inawafunika kivuli. Mm. Ni stima.
Ni stima. Sasa wale ile baridi ya jangwa wanapata joto. Sasa mwalimu, Mungu baada ya kutendea makuu ndio anatumia Musa kuwanenea kwamba muweze kukumbuka na msije mkasahau.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Msije mkasahau. Manake hili ndi taifa ambalo Mungu ameshaliteua, hana lingine, na alishaahidi Abrahamu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo hili hawa waweze kuwa taifa kubwa lenye uwezo wa Mungu, ni lazima umtii huyu Mungu, lazima watii amri zake Mungu.
Mm. Mm. Amina.
Sasa linatufundisha kwamba sisi tukiwa kanisa lake, manake Mungu ako na kanisa.
Amina. Mm.
Unaposoma pale yenye mwalimu alikuwa anasoma 12:17, akafanya vita na mwanamke na mwanamke.
12:17 Ufunuo. Mm. Dhidi ya wazao wake waliosalia.
Sasa huyu mwanamke ni kanisa.
Mm.
Unaposoma Waefeso 5:32 ama 31 hapo, ni kwamba Paulo anasema anaongea juu ya siri kubwa, na siri hii anaongea juu ya Kristo na kanisa.
12. Mm. Mm. Kristo na kanisa.
Kwa hivyo hili ni kanisa la Mungu. Unaposoma sasa Ufunuo 12 ni kanisa ambalo ni bikira.
Na unajua Yesu anakuja kuiposa ili kanisa ambalo ni takatifu.
Kweli. Mm.
Bikira maana yake ni kwamba alijatenda dhambi, ni iko na utakatifu, na utakatifu huu amepewa na Kristo, si yake, amepewa na Kristo.
Mm. Na ni utakatifu wa Kristo. Amina. Ah.
Kwa hivyo inatufundisha kwamba tutakapo, mwalimu, nafikiri inaweza tu kuikariri tu kidogo, kwa sababu anasema pale 12:17 Ufunuo, anasema kwamba kanisa hili linafaa lifanye nini?
Ehe. Mm.
Ni yashika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Inashika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Kwa hivyo unaona amri hii bado inarejelea yale mambo ambayo yuko katika Kumbukumbu la Torati.
Mm, mm. Amina.
Amri ya 10 haibadiliki.
Asante.
Asante mwalimu.
Asante. Mwalimu Job, unajua mambo haya sisi tunayasoma sasa. Sasa ndio tunajiuliza sisi ni wa sasa, inatuhusu nini? Mm.
Ni vizuri tukumbuke ya kwamba historia ni ya muhimu, na ukisahau kilichofanyika pale mwanzo hautajua vile unaweza kupata mafundisho kwa usahihi sasa ili yakusaidie.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Sababu tukisoma Warumi, nitakariri tu Warumi 15:4 inasema sasa, kwa sababu hayo yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa ajili yetu, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tuweze kupata tumaini.
Mm. 15:4. Mm. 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 Mm-hmm. Asante.
Naam.
Mwalimu Dan, sasa unajua katika neno hili la Mungu, Mungu anatuambia tusitoe
Wala kupunguza.
wala kuongeza. Endelea mwalimu.
Nashukuru sana mwalimu. Basi pale neno lake Mwenyezi Mungu inasemekana kwa Biblia nzima.
Mm. Mm. Mm.
Sitaki kuchukulia kifungu fulani. Kwa Biblia nzima neno lake Mwenyezi Mungu inasema litabaki vile vile, alitafanywa kitu chochote, akitageuzwa.
Ndio. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm.
Na basi hapa kama binadamu tumekujia na limbuko za vitu mingi zimechipuka, dhana zetu tu zikafanya mpaka tukaongeza vitu zingine ambazo hazikukuwepo pale kwa maandiko.
Mm. Mm. Dhana zetu tu. Mm. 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 Mm-hmm.
Nitakutuma pale kwa kitabu cha Danieli 7:15 25.
7:25. Danieli, kitabu ni cha Daniel. Mm. Nafikiri nikisema Daniel unaelewa haraka. 7:25 inasema hivi mwalimu, kwa wale wanaoandika ni 7:25 Danieli.
Unasemaje?
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Kabisa, nashukuru.
Mm, mm,
Basi pale Mwenyezi Mungu ajaribu kutuonesha kwamba kutachipuka mtu katikati ya wanadamu ambaye atajiinua kuliko nani?
mm, mm-hmm, mm-hmm.
Yule ambaye yuko kule juu, na ataiona kuifanya kitu njema kwake, kuigeuza sheria na nyakati.
Kweli. Mm, mm, mm. Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kitu moja, neno lake alitaongezwa wala litatolewa, alitapunguzwa.
Mm. Wala litapunguzwa. Mm, mm,
Ukisoma maandiko katika kitabu ni cha Methali 30 aya yake ni ya 5 na ya 6.
mm. Ya 5. Mm-hmm.
Lakini Mwenyezi Mungu hapa hivi anatuambia kuna vitu ambazo tutajiongezea ambazo zitatuumiza.
Mm-hmm.
Zitatuumiza.
Mm.
Nisikudanganye mwalimu.
Mm.
Kama hivi, wacha nikupe mfano.
Mm.
Wanadamu siku hizi tumejiongezea mambo juu ya neno lake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tuseme kama kwa mfano hali ya mfu.
Mm, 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 mm.
Tumejiongezea kitu ambacho kinatupa wasiwasi kila kuchao.
Mm. Mm. Mm.
Unanipata?
Anasema mtu akifa anaenda mbinguni.
Mtu akifa peponi tunamweka chini kidogo.
Omondi hajakufa. Wafula hajakufa. Sitaki kutaja kabila ya mtu yani, lakini yani umekufa lakini hujakufa.
Huja kufa.
Ni dhana ya shetani pia.
Ni dhana ya shetani pia.
Mm.
Lakini pale wacha nikupe mfano.
Mm.
Mambo yote haya ilitokana na shetani.
Mm.
Na ilianzia wapi? Pale kwa shamba la Edeni.
Mm.
Pale ambapo alimtembelea yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Hawa.
Mm. Mm.
Akamuuliza neno lake Mwenyezi Mungu limesemekanaje?
Mm.
Akamwambia tumeambiwa tusikule wala hata kuiguza.
Mm.
Yeye aliongeza, lakini ilikuwa ni sawa pale.
Mm.
Lakini pale shetani akakuja akaanza kumchezea akili, akamuonesha amesema usikule juu anajua kuna vitu utafanyika, kuna vitu zitatokea kulingana na pale, utajua tofauti na hii na hii.
Mm. Mm. Utakuwa kama Mungu. Utajua tofauti ya mema na mabaya. Mm.
Lakini pale alimfanya mwanamke akawa na ile ujasiri wa kufanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi yake nani?
Mm. Aha.
Mwenyezi Mungu.
Asante walimu. Mwalimu Gunda, nasikia ukicheka nafikiri imekushika. Aya, ongeza kitu nina.
Asante mwalimu.
Mm.
Kazi ya shetani tangu hapo mwanzo ni ili aweze kubadilisha amri ya Mungu.
Mm. Vita. Mm.
Maana anajua amri ya Mungu ni kamilifu, lakini aweze kuibadilisha. Na kuibadilisha ni aidha aongeze ama atoe.
Mm. Atoe.
Yesu anasema katika Mathayo 5:18, hata mbingu zitaondoka, lakini yodi moja wala nukta moja ya torati halitaondoka mpaka yote yatimie.
Mm. Na nchi zitaondoka. Lakini nukta wala yodi mpaka yote yatimie.
Kwa hivyo amri ya Mungu ni vile ilivyo, akisema usi, usi.
Mm. Ni hivyo.
Wacha nikupe mfano mwalimu.
Mm.
Ni hata mfano wa amri ya 4.
Mm-hmm.
Amri inasema kwamba uikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakaswe, uitakase siku.
Wacha hata tusiende hiyo ingine.
Mm.
Nilikuwa nasoma masomo mengine, kuna watu ambao wametoa.
Mm.
Wasema remember the Sabbath and keep it holy.
J. Period.
Wametoa nini? Day. Ndio maana siku ya leo wasema siku ni siku tu, bora nimeabudu. Mungu amesema remember the Sabbath day.
J.
Na hii siku yake ya saba pena ametema ni siku ya saba, sio ya kwanza, sio ya pili.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo ukienda ya pili umeongeza, ukienda ya tatu umeongeza, kama hauendi umeondoa.
Mm. Umeondoa. Mm. Mm.
Hapa tuweze kuelewana vizuri. Kama uendi umeondoa. Kwa hivyo shetani hapo ndipo anachezea, tuondoe ama tuongeze.
Mm.
Na hapo ndipo wengi tutakuta. Ndio maana Yesu anapoongea na Wayahudi katika Mathayo 15 anaambia, mbona mmeacha amri ya Mungu na kuyafuata mapokeo ya mababu ya wanadamu?
Mm.
Kwa hivyo tunaweza kuongeza hata mafundisho ya wanadamu.
Mm. Mm.
Sasa hizi ambazo ni za kimila, za tamaduni, hizi za kikabila, zimejaa siku ya leo, na watu wamezichukua kana kwamba ziko juu ya amri ya Mungu.
Mm. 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 Mwanamume lazima akule imondo kwa nyumba, si ama mnaonaje hiyo sheria?
Mwalimu, utapigwa mawe mwalimu.
Mwalimu, sikizeni hapa. Mwalimu Job, eh? Tukiangalia tunakuta kwamba unajua wanafunzi wa Yesu alipokuwa anaongea nao, wale Mafarisayo wanasema wanafunzi wako hawanawi mikono wanapokula chakula. Yesu naye akaupinda ubao akauliza, na nyinyi mnakataa sheria ya Mungu kwa kushika mapokeo ya wazee. Hebu tupe tofauti ya hizi dhana mbili. Mm.
Nafikiri jambo la kwanza tunapaswa kuelewa ni ya kwamba kuishika sheria tu kavu bila hiyo sheria kufanya mageuzi kwanza ndani, hiyo ni kama ku chase the wind.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Solomon anasema hivi kwamba tunapaswa kuelewa mwenye sheria, alafu tukisha muelewa mwenye sheria tuzishike kwa upendo, alafu sasa mambo mengine itakuwa rahisi.
Mm. Mm-hmm. Mm. Aha.
Ukishika sheria kavu tu bila matendo, bila kumwelewa huyu Mungu mwenye sheria, itakuwa tu ni kama kikombe ni safi nje na ndani ni chafu.
Mm. Mm. Mwalimu, mimi kulingana na mimi, hawa Mafarisayo hakika katika matendo walikuwa wanaonyesha utiifu wa sheria, si ndio?
Safi.
Sasa ni nini basi kilikuwa kinakosekana? Na mbona Yesu anaambia mnaacha sheria kushika mapokeo ya wazee? Sasa pengine pia utupe mifano, mapokeo ni kama gani pengine kwa zama hizi za leo tuelewe. Mm.
Kuna mapokeo, machafuko ni mengi tu.
Mm.
Kuna vile ambavyo tumeweza kuasi kutokana na vile ambavyo tunafanya ibada zetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tumeleta machafuko. Ibada sio ibada.
Mm.
Ni machafuko.
Ni vitu ambavyo
Mtu umeoga safi unaelekea kanisani, kumbe umeenda kuchafuka zaidi.
Haya, Mwalimu Keter, swali hilo hilo tu.
Asante, asante mwalimu.
Mm, mm,
Ninapoiangalia hawa Wafarisayo, kuna ile amri ambayo ilikuweko ambaye ni ya Mungu.
mm, mm, mm. Ndio.
Hawa waliacha hiyo kando, hawana shida nayo, lakini kuna hizi ambazo wameziongeza.
Mm. Kweli.
Kwa mfano hii ya kuosha mkono wameipeleleza kana kwamba ni sheria kubwa kuliko ya Mungu.
Mm, mm,
Sasa wamesema hiyo ndio wanakuzindilia kwamba wewe ndio umefanya dhambi.
mm,
Sasa usipoosha, usiponawa mkono ndio wanasema sasa umetenda dhambi.
mm, mm,
Walakini Biblia inasema kwamba ule ambaye anaasi, unaposoma Yohana wa kwanza 3:4, kuasi ama kulivunja lile sheria ama ile amri 10 ya Mungu, hiyo ndio dhambi.
mm, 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 mm. Ndio.
Kwa hivyo hawa walishikilia mapokeo yao na wakazindilia wana wa Israeli waweze kuzifuata, ikawa sasa ni kizungumkuti kwao, ikawa imekuwa ni mzigo kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Angalia kwa mfano hata ya Sabato.
Mm.
Badala ya Sabato ikuwe imefanyika kwa ajili ya mwanadamu, mwalimu, ili iwasaidie, wakaiwekelea vipengele mingi katika Sabato mpaka ikakuwa ni kikwazo.
Mm.
Kwa mfano, hatuwezi ukatoka Kitengela ukaelekea pale hapa Nairobi kuja kuhubiri, ati hiyo ni distance imekuwa kubwa, kwa hivyo umefanya dhambi, imekuwa ni kazi.
Mm. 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 Kilomita 1.5. Mm. Ni kazi, imekuwa kazi. Mm.
Haya, kuwasha kiberiti, sijui kufanya fanya nini siku ya Sabato, sasa ikawa ni mzigo kwa wana wa Israeli, kwa sababu sasa inapofika Sabato Mwanaisraeli anaanza kustuka.
Mm-hmm.
Sasa zile masheria mingi bwana zimeanza kufika.
Mm. Hapo nataka tena tunini, Mwalimu Dan, inawezekanaje pia tukafanya tukitaka kukua kwamba hatutaki kuwa wa sheria, tukafika mahali tukaipunguza?
Naam.
Kwa sababu ninajua inawezekana pia. Ndio.
Nashukuru sana.
Mm.
Pale basi mwalimu, kulingana na hiyo swali lako, inawezekanaje yani tusikue wa sheria sana na tusiipunguze?
Mm. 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 Mm.
Jambo ni moja.
Mm.
Unajua pia kwa Biblia
Mm. Yaani inawezekana, unaona vile mwalimu amesema, kuna watu ambao wamefanya sheria kama hiyo ya Sabato kwa mfano, ikawa ni kitu kigumu sana kutii. Sasa utiifu wa sheria ukawa ndio ni kama chanzo cha wokovu. Lakini inawezekana pia tukaichipen, tukafanya mpaka sasa ikakuwa kama sasa tunaivunja hiyo sheria.
ni kitu rahisi tu. Basi pale nakupatia tu jibu rahisi pale.
Mm-mm.
Hatuwezi kulishika sheria yenyewe.
Mm-hmm.
Sababu ni gani?
Mm.
Kwa sababu sisi wenyewe ni dhaifu, sheria yenyewe ni takatifu.
Ndio. Mm-hmm.
Lazima kitu kitakatifu kiambatana nini?
Ya utakatifu. Mm.
Kitu takatifu.
Mm.
Na ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 6 mlango wake ni wa 66, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba kama sio Mungu Baba kukuvuta kwangu hauwezi kuja.
Mm. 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 Mm.
Inamaanisha nini pale?
Mm. Mm.
Kama si mimi kuishi ndani yako huwezi shika hii sheria yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Unanipata? Kwa hivyo pale hivyo si wenyewe tunaweza jipendekeza.
Mm.
Unaweza oga nje.
Mm.
Sawa sawa, lakini roho yako haiwezi igeuza.
Mm. Ah, huyu kijana. Mwalimu Mgunda, najua unataka kuongeza kitu, lakini pia kuna mambo yaliyofanyika pale Baali Peori. Nataka unapoongeza usikawie sana, alafu utupe hadithi hiyo.
Asante mwalimu.
Mm.
Tunaweza, unajua shetani mbinu yake ni kwamba tupunguze ama tuongeze.
Mm. Ndio.
Na kuna hatari sana sisi Wakristo mara nyingi tunapunguza.
Mm.
Kwa mfano, wacha tutumie tu mfano hii ya amri ya 4.
Mm.
Mungu amesema uikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mm.
Siku sitafanya kazi yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Kweli.
Siku hiyo wewe wala binti yako wala mwana wako wala punda ya kila kitu ambacho kiko ndani ya malango yako.
Mm. Wala mjakazi wako. Mm.
So ni kwa njia gani?
Mm.
Nilikuwa nikisoma kitabu kingine ambacho ni cha Roho Nabii, sema kwamba ajenda moja ya shetani kipindi cha mwisho ya kwamba atafanya Wakristo waweze kuona amri za Mungu kana kwamba haziko na nguvu kama vile ambavyo zilikuwa wakati ule.
Mm. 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 Kweli. Mm.
Wakitumia dhana gani? Tuko chini ya neema saa hii. Kwa hivyo leo hivi watu wengi hata Wakristo wanavunja Sabato wakidhani kwamba amri hiyo sasa imekuwa chini, na kwamba mtu unaweza tu hata kwenda kazi nusu siku na unakuja nusu siku kanisani na ni sawa tu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Na ni sawa tu. Mm.
Ya mavazi, Mungu ameweka amri hata ya mavazi.
Mm.
Lakini je, tunavaaje siku ya leo?
Mm. Mm.
Tunasema kwamba sisi my dress my choice. Kwa hivyo hiyo ni kupunguza amri za Mungu.
Mm. Ndio. Mwalimu, najua utaongeza mingi. Baali Peori, tuko na dakika 2 imebaki.
Baal Peori na Hesabu 25.
Mm. Mm. 5. Mm.
Baada ya Balaamu kushindwa kulaani wana wa Israeli.
Ndio.
Kwa nini ameshindwa kuwalaani? Kwa maana ili taifa teule, taifa la Mungu, wamezishika amri za Mungu. Unajua mtu wa Mungu hawezi kulaaniwa.
Kweli.
Maana Mungu hawezi kulaaniwa.
Mm.
Lakini Mungu tu akikuacha kidogo tu, laana inakupata tu. So ameshindwa kulaani. Kwa hivyo ni mbinu gani ambacho shetani alitumia ili waweze kuingiza Waisraeli katika uasi?
Mm.
Ya kwamba unaposoma ya kwamba binti za Moabu walikuja wakaanza kuwatongoza wao.
Mm. Mm. Mhm.
Sio wao walienda kutongoza, binti wakaja wakaanza kuwatongoza wanaume.
Mm-mm.
Na hapo ndipo wanaume vijana wana wa Israeli wanaume wakaingia katika uzinzi. Unajua kitabu cha Ufunuo 2:14, kanisa la tatu Pergamo, Sema kwamba vile ambavyo Balaamu aliwafundisha mafundisho ya Balaamu ya kufanya Waisraeli kula vyakula ambavyo vimetolewa kama kafara kwa miungu na katika uzinzi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na unajua siku ya leo mwalimu, kama kuna dhambi ambayo inamaliza kanisa la Mungu hii ni uasherati.
Mm. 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 Ndio.
Siongei kuhusu uasherati wa kiroho, ya kimwili, mwili kwa mwili, mundu kwa mundu.
Mm. Mm. Mm.
Kanisa la Mungu, wazee kwa wake, wazee kwa wanawake, wachungaji kwa wanawake, kwaya nyingi wanaume, yani hii unaona wana uasherati, vijana ambao hawajaoa na kuolewa wanajaribia.
Mm. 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 Mwalimu, sitaki mahubiri, nataka unipee point.
Mwalimu, kwa uasherati.
Najua umeshika moto. Sa mwalimu, hapo ndio tulikuwa tunajaribu kufikiria kwamba kilichofanyika Baali Peori kinawezekana kwetu.
Yes. Kinawezekana kwetu.
Ikiwa tutamtii Mwenyezi Mungu, huenda tukaepuka maafa mengi sana ambaye angetupata. Na hata unajua ukitii kikamilifu, hata mzazi wako anaweza kukulaani na isishike. Nimeona watu wengi
Ukimtii Mungu.
ukimtii Mungu, ndio tunasema ukitii ufanye the right thing, ufanye kitu ambacho Mungu anasema, wazazi wanaweza kulaani ikatae kushika. Niko na living examples, niko na watu wenye walihama dini zao wakafuata ya kweli, wazazi wao wakataa kuwalipia hata school fees, na sasa ni mapasta, ninajua wawili.
Elewa. Amina.
Sasa haijalishi, Balaamu alijaribu kuwalaani, ilikataa. Haingeshika kwa sababu walikuwa wamemtii Mungu. So unalaani vipi mtu mwenye anamtii Mungu?
Unamlaani Mungu. Balaamu akasema Mungu akibariki nani atakaye laani? Na Mungu akilaani nani atakaye bariki?
Mtazamaji, nikubali tu tuende mapumziko kwa sababu lazima tuende mapumziko. Alafu tukirudi bado tunachanganua neno hili. Mungu akubariki. Mtazamaji, tunakukaribisha tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, walimu walikuwa wameshika moto, lakini ni vile tu lazima tuende mapumziko ili turudi wakiwa ile tunaita refreshed, wakiwa wamechangamka tena upya. Mwalimu Dan, unajua mambo ambayo yalifanyika Baali Peori, tunaona kwamba tuliposoma hii hadithi ya Numbers ama
Hesabu.
Hesabu 25, tunakuta vile Balaamu alikuwa anakuja mpaka anatoa laana kwa watu wa Mungu na wako wanashikika kwa sababu walikuwa wanamtii Mungu wakati ule. Lakini tuna historia ya Waisraeli kwamba kuna wakati ambapo pia wamevuka mipaka, mpaka kuna watu mpaka wanaleta wanawake mbele. Unajua mwalimu alisema kwamba hawakutongoza wanawake, walitongozwa.
Ndani ya kambi.
Na unajua ukisoma 7 Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 8 inasema, na mkienda katika nchi hiyo msioe watoto wao wala watoto wenu wasiolewe nao, kwa sababu mtaanza kufunzwa kuabudu sanamu.
Wasiolewe nao.
Na ndio ilifanyika. Hata Suleimani mwenyewe alijaribu, alitembea barabara, alianza kuabudu.
Alienda.
Sasa ndio tunasema kwamba inawezekana pia sisi tuwe katika hali ya shida kama hii tunapo na bado na tuko kanisani. Endelea mwalimu.
Kabisa, nashukuru sana mwalimu. Wacha nikurudishe nyuma kwa kitabu cha Mwanzo ni 6 aya yake ni ya 5.
Ndio.
Ukisoma pale hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba roho yake mtakatifu alitashindana na binadamu.
Haitashindana milele.
Kwa sababu gani? Binadamu kila kitu ambacho kiko ndani yetu ni dhambi tu.
Ndio.
Mawazo nini, fikira nini, ni dhambi tu. Basi pale inaweza tokeanaje kwamba tukue kwa dini kabisa lakini tumeasi kabisa mpaka roho wa Mwenyezi Mungu hana shughuli na sisi, lakini tuko nje ya kambi.
Yaani si ni Waisraeli lakini
Pale wacha nikutume kwa kitabu ni cha Waefeso 4 aya yake ni ya 19.
Acha nikusomee mwalimu.
Lakini kabla hiyo nisomee Waefeso 2 aya yake ni ya kwanza.
Nakuona sana vile unakuja mwalimu. Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Nashukuru. Kwa hivyo pia kuna hali pale ya kufa bila kufa kimwili. Unanipata?
Unaishi lakini umekufa.
Unaishi lakini umekufa. Kwa hivyo pale basi unauliza ati inakuwaje tuko kwa dini lakini tuko nje? Ni hiyo hali. Unanipata? Tuko kwa dini ndio tunamfuata Mwenyezi Mungu, tunamwabudu, tunafanya swala kila siku, kila siku, ibada ni kila siku, kila siku, lakini hatuko naye. Mungu alisema pia pale kwa kitabu cha Mathayo 7:15 alisema kuna watu wengi wananiita kwa mdomo, Lakini pale kwa Ufalme wa 15:7 kuna watu wengi wananiheshimu kwa mdomo, lakini roho yao mbali sana.
Mathayo 15:7 ndio anasema wananiheshimu kwa midomo, lakini roho zao ziko mbali nami.
Nisomee sasa hiyo Efeso 4 aya yake ya 19.
19 inasema ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani.
Unasikia? Kwa hivyo pale ni hali tumekufa ganzi tukiwa kwa imani na tunatenda bado maasi. Unanipata?
Na unajua kufa ganzi ni unajua ukweli lakini ufuati, yani, na unajua kweli huu ni ukweli, lazima, lakini unaenda njia yako.
Unajua ukweli, lakini ni kama unaenda njia yako.
Nguvu hakuna, roho ametoweka,
Sasa umeachwa.
Ameshatoka kwako.
umeachwa, you are empty.
Empty vessel.
Unajua mwalimu, ukisoma Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 11 inasema Mungu anakuongezea nguvu ya kupotea. Unajua si kukuongezea haswa, kwa sababu Mungu na uchafu haviambatani, lakini anaondoa. Sasa nguvu ya kule kwingine ndio inakuwa
Anakuachilia,
Inakuingia
inaongezeka.
inakubatiza. Mwalimu, hebu tupe tumaini. Inawezekana kwamba pengine tumefanya makosa lakini tuna tumaini.
Tuko na tumaini. Na tumaini letu liko katika Kristo ambaye ametolewa kwetu alete kuleta awe wa msaada. Maana sisi wenyewe hatuwezi. Yaani ukitoa nguvu za Yesu kutabaki tu machafuko. Lakini tunapogundua ya kwamba katika ile hali sisi wenyewe hatuwezi, ili tuitishe msaada wake Yesu Kristo, tunaweza kupitia yeye atutiaye nguvu.
Mwalimu Keter, unajua ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 4:4 inasema kwamba kulikuwa na machafuko na hawa jamaa walikuwa sasa, kizungu kinasema full blown apostasy.
Naam, naam. Naam.
Yaani watu sasa wamekuwa ni kama ni manyang'au sasa. Kuna anaitwa rafiki mwalimu wetu Joseph To
Ni kuasi kupindukia.
Joseph.
anaita mwenye dhambi yote nyang'au.
Nyang'ao.
Sasa anasema yaani watu wamekuwa manyang'au, lakini Mungu anasema lakini kuna wale bado walikuwa wanajishikilia kwa Mungu. Hilo linawezekana vipi mwalimu? Ama utupe kisa hicho kinafanana vipi?
Asante mwalimu. Naam, naam. Hapa jambo ambalo lilifanyika hapa Baal Peori ni kwamba unaona wakati hawa wamechukua binti za Moabu ambaye Mungu alikataa, na wakazini nao mbele ya Mungu, mbele ya Musa, mbele ya ile hema ya makutano, hema ya Mungu patakatifu, na wanazini naye.
Ndio.
Unaona huu kijana ambaye anaitwa Finehasi.
Phineas,
Finehasi ni mwana wa Eliasa, na huyu ni mwana wa Eliasa ni mwana wa Haruni.
kijana hodari.
Waruni.
Sasa hii ni kuhani, hii ni laini ya kuhani.
Ni kuhani hasa.
Ni kuhani. Akakasirika, akaona jambo ambalo linatendeka mbele ya Mungu alikubaliki. Na akatenda jambo la kwenda na mkuki wake na akamdunga ule jamaa mwenye alikuwa anazini na ule mwanamke wa Moab katika ile tent ambayo ilikuwa pale katika hiyo hema. Na akamchoma na ule akakufa pale pale. Mungu kwa sababu ya ile jambo ambalo huyu kuhani ametenda, kwa sababu ile mbele ya Mungu, Mungu mwenyewe akanena akaambia Musa, kwa sababu huyu ametenda hilo, ile hasira yangu ameiondoa. Ikawa sasa wale ambao hawakuwa wameasi ni kwamba waliweza kupona. Kumbe mwalimu, inawezekana kama wakati huu tunapotoa application ni kwamba kuna kuhani ambao wanasimama kidete mbele za Mungu, hata dunia mzima iweze kuanguka, hao wanasimama kidete.
Ndio.
Na wale wanakuanga wachache mno, lakini Mungu anasema wote hawa ambao hawajaangukia Baali, wote hawa ambao hawajaangukia sanamu, wale wote ambao bado wanasimama na amri zake, watu ambao bado wanamcha Mungu kiukweli na wanapokea Roho Mtakatifu, hawaonekani kwa sababu hao mbele za wanadamu wanaonekana ni watu ambao si wako.
Ndio.
Lakini machoni pa Mungu hao ndio wenye hekima. Na unaona Mungu atawahifadhi maisha yao, maisha hii na tena maisha ambayo inakuja.
Ndio.
Mwalimu, wale ambao walikufa hapa ni wanaume 24,000.
Elfu.
24,000.
Hiyo ni stadium.
Hao ni watu wengi sana. Hao ni wanaume wengi sana. Na ukiangalia si kwamba hii ilikuwa safari ya kwanza. Hapo mbeleni pia kulikuwa kuna wale ambao walikufa kwa ajili ya kutenda dhambi.
Walikuwa wanataka kukula kuku.
Wanatenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Wakaletewa kuku.
Mwalimu lazima utaje kuku hapa.
Muhimu sana.
Sasa mwalimu, kuna wale tawala ambao walipinga Musa hana kwa hana.
Unaona anaanza kusimama na kusema kwani ni Musa peke yake ndio anaongea?
Ati, alitoa mkono hivi ikirudi iko na ukomo.
Hata sisi tunaweza ongea. Mkono iko na ukoma. Kina Miriamu anaelewa hiyo maneno. Ndio maana wakakufa, Miriamu akakufa hapa mwezi wa pili na Haruni pia akakufa hapo mwezi wa saba. Siku hiyo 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 mwaka wa the 40th year kabla ya kuingia pale, kwa sababu hawangeingia, kwa sababu Mungu alisema kwa sababu wao wameasi.
Ndio.
Sasa kumbe tunaweza tukabaki katika hali ya kumtegemea Mungu na tukapona. Asante mwalimu.
Mwalimu Mgunda, mimi ninakurudisha sasa kwa Ufunuo Yohana 12:14. Inasema kwamba kuna kundi ambalo limebaki. Lakini pia nakurudisha Ufunuo 14 kuanzia 9 pale inasema umeanguka Babeli. Nataka pia nikupeleke katika Ufunuo 18 ambayo Mungu anasema ondokeni kwake. Mwalimu, kusanya hizo basi.
Hebu nianze hivi mwalimu. Asante sana kwa hayo mafungu. Najua unanipeleka Baal Peori na kuonyesha hapa. Hii kitabu Kumbukumbu 4:4 una wale walioambatana na Bwana.
Ndio.
Watu hawa ambao hawakushiriki kwenye uasi hawakuwa watu wa kawaida. Waliambatana na Bwana. Imenikumbusha Shadrach, Meshach na Abednego.
Kweli.
Ili watu wengine wote wainamie sanamu, lakini wao wanasimama. Waliambatana na Bwana. Kuambatana nini? Ndio Mwanzo 2:23-24. Naye mwanaume ataacha wazazi wake, naye mwanamke waache wazazi wake, nao wataambatana na kuwa mwili mmoja. Ili mtu asimame asitende dhambi, lazima awe ameambatana na Bwana, na yeye na Bwana ni mwili mmoja. Paulo anasema kwamba sio mimi sasa, bali ni Kristo aliye ndani yangu.
Galatia 2:20.
Ufunuo 12, wale ambao waliobaki, wale ambao walikimbia mateso ya njoka. Kanisa la Mungu ambalo ilikimbia mateso ni wale ambao waliompatana na Bwana. Ndio maana Ufunuo 12 kwa inasema kwamba wao wazishikao amri za Mungu 10 na kuwa na imani ya nani? Yesu Kristo. Na sasa kumbuka, katika Baal Peori, nini ambacho ilifanya Waisraeli waingizwe katika ibada ya Baali? Jambo la kwanza, walifundishwa kula vyakula ambavyo vimetolewa kama kafara kwa miungu. Chakula ni nini? Ni neno.
Ndio.
Kitu ambacho kitafanya wengi hata siku ya mwisho, present truth sasa, waweze kuingia katika ama waweze kuingia katika Babeli, ni kukubali polepole mafundisho ya Babeli.
Ndio.
Kama hali ya wafu, unakubali kama mtu akifa ameenda mbinguni. Mabatizo za uongo, watu wanapozamisha ndani ya maji, wewe unaruka moto na unakunywa supu. Hizo.
Usisahau ya kukunywa supu. Endelea.
Jambo la pili, Ufunuo 17, mkahaba amezini na wafalme wa nchi yote, nao wakao juu ya nchi wamekunywa mvinyo ya uasherati wake.
Ghadhabu ya washerati wake.
Sasa ona, Waisraeli pia, ili shetani aweze kuwaangusha, waliingizwa katika uasherati.
Ndio.
Sasa naleta uasherati wa kiroho. Hivi leo ulimwengu umeingizwa katika uasherati, uzinzi wa kiroho. Na ndio maana Mungu anaitana katika Ufunuo 18, tokeni kwake enyi watu wangu, mshiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana Mungu amekumbuka Babeli, ya kwamba tusikubali mafundisho za Babeli. Ili tukatae, lazima tuambatane na Bwana. Tusikubali uzinifu, iwe ya kimwili ama ya kiroho. Mungu amekataa.
Amina. Wow. Mwalimu, na kondoo wengine ninao. Endelea. Ambao si wa zizi hili, nao pia imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, na kutakuwa na kundi moja
Hiyo basi ni kitabu cha Yohana.
Na mchungaji mmoja.
na mchungaji mmoja. Endelea mwalimu.
Nashukuru sana. Kitabu naifuatanisha na mzazi wangu ambaye ameifunua vizuri sana.
Ukifuatanisha na
Basi pale Mwenyezi Mungu kwa kitabu cha Yohana 10:16 anasema basi niko na kondoo wengine ambao wako nje ya zizi gani? Zizi lake Mwenyezi Mungu.
Zizi hili.
Napenda sana vile mzazi wangu hapa ameileta vizuri. Ameileta kwamba wale ambao watabaki kwa ile zizi ni wale ambao wanashika amri na wako na ushuhuda ya nani?
Ndio.
Yes.
Yesu Kristo. Kwa hivyo pia nini itaenda kuleta wale kondoo wengine wa nje? Sheria na shuhuda yake nani?
Yes.
Yesu Kristo. Kwa sababu ndio wewe uje uwe Mjaluo, lazima tukuje tukung'oe meno sita.
Okay.
Unanipata? Ni mfano tu. Ungana nami.
Mbona nyinyi mna yote? Endelea mwalimu.
Nashukuru.
Pata mwangaza.
Hawana bandia.
Tulipata mwangaza. Basi Mwenyezi Mungu anasema kondoo wengine ninao ambao wako nje, wataisikia sauti langu. Hiyo ni Ufunuo 18 yake ya kwanza. Na watafanya nini? Watanifuata. Basi wale ambao wako kule nje, kitu ambacho kitawaleta wasikie ile sauti ambao pia wenye wako ndani ya zizi wanaisikia ni sheria na ushuhuda yake nani? Mwenyezi Mungu.
Ambaye unajua Ufunuo 18 inasema nikaona malaika mwingine mwenye uwezo mkuu akatoa mwangaza.
Ngene mwangaza.
Unajua malaika ni mtumwa na mwangaza ni neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu
Sasa ina maana kwamba akaona watu wa Mungu siku za mwisho ambao watatoa neno litakaloangazia dunia nzima, wakilia wakisema tokeni kwake.
wakihubiri
Sasa unajua point kubwa walimu ni kwamba tunaweza kuwa sisi tuko katika zizi lakini sisi tulipotea. Sasa ndio nafikiri point kubwa tunajaribu kusema tujichunge hata sisi na tujishikilie kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
kabisa, kuambatana
Unajua tulikuwa kabla tuanze kipindi tulikuwa tunaongea tukisema unaweza anguka kwa maji lakini ukapata mahali umejishikilia kwenye jiwe. Sasa hata mawimbi yakipiga bado utajishikilia hapo ukijua
kajiwe
Umekwamilia pale kabisa.
nikiachilia hili jiwe mimi nimezama. Na ndio Mwenyezi Mungu kumshikilia. Mwalimu wetu Job,
Naam.
ile aya tuliyoisoma ya kukariri ambayo inasema nafikiri una hebu soma Kiswahili. Nasema ni taifa lipi kuu kama hili? Unajua sasa Israeli wameokolewa na wamefanya kwamba wanaweka wengine hofu. Unajua hata ukisoma katika kitabu cha Joshua 2, ule mwanamke anapoongea na wale majamaa anasema tulisikia vile Mungu wenu alivyokausha
aliwatendea.
Bye.
bahari ya Shamu na alivyowezesha kuwaangamiza wale wafalme wa Amori Ogu na Sihoni, na hakuna mtu aliyebaki na ujasiri ndani yetu. Tuliyeyuka mioyo yetu tukaingia hofu. Sasa kama watu wengine wanakiri juu ya Mungu wa Israeli, sasa swali tunajiuliza, ina maana kwamba Israeli kweli imewekwa kama kuu? Mwalimu, unajua nakumalizia utamu.
Safi sana. Mwalimu, kile kitu ambacho kinafanya taifa inakuwa kubwa ni zile sheria ambazo zinawaambatanisha na Mungu wao, kwa sababu sheria hizi ni za haki na Mungu wetu ni wa haki. Kwa hiyo tunapokuwa na hizi sheria, nafikiri hata jaji mmoja mstaafu ambaye amestaafu aliwahi sema ukubwa wa taifa ni taifa ambayo imeshika sheria na kumcha Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hili taifa iwe ni taifa kubwa, lazima iweze kumcha Mungu na kuzishika sheria zake. Na hii inatuita kutoka kama nitatumia neno madanguro, inatuita kutoka kule ili tukuje katika hii ahadi ambayo Mungu alikuwa ameitoa pale ya kwamba atatufanya tuwe taifa kuu. Na nafikiri ni jambo la muhimu kwa sababu kule kuna kuabudu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:17, walikuwa wanaabudu miamba, mawe na hata mashetani.
Ndio. Mawe.
Unaona?
Hata mbao.
Hata mbao. Na kwa hiyo mambo kama haya yanaweza kutufanya tukaweza kuangamia.
Hayo mawe na mbao ya kisasa katika dunia yetu ya sasa ni kama nini?
Katika dunia ya kisasa.
Inawezekana pia si tuabudu sanamu pasi na kujua.
Na ukisoma kitabu cha Ufunuo 3 pale utagundua kwamba tunasema tunafikiria tunaona, hatuoni. Tunafikiria tuna mavazi, kumbe tunatembea uchi.
Ili sisi tajiri.
Inabidi tusadiki.
Mwalimu Jonas,
Naam, naam.
Yes.
unajua Mungu anasema kuna hekima na ufahamu, si ndio?
Kabisa.
Tupe habari.
Asante. Hili niingie katika hekima, wacha niseme hili mwalimu. Unaposoma Luka 12 mstari wake ni 48, anasema kwa ule ambaye anapewa mengi,
Mwalimu weka karibu
mengi yani Mungu ataweza kuhitaji mengi.
utapigwa viboko mingi ama
Utahitaji mengi kutoka kwake.
kutoka kwako.
Sasa taifa hili ambalo ni kubwa sasa ni kanisa la Mungu ambalo Mungu amepea kila kitu. Kwa mfano, ametupatia neno lake, ukweli wote ulioko katika Biblia ametufunulia, tunao.
Tunao.
Sasa Mungu anahitaji sasa mengi kutoka kwetu.
Ndio.
Unaona vile sasa tunahitaji Yesu Kristo sana zaidi. Kwa hivyo tunahitaji hekima mwalimu.
Ndio.
Na ule ambaye hana hekima, unaposoma Petero wa kwanza 2:9, Ile fungu ambalo huwa tunalipenda sana, kwamba wewe ndiye taifa teule.
Mm. Teule,
Alafu akasema kwamba
uzao wa kifalme.
uzao teule.
Mm.
Alafu akasema kwamba ukuhani mtukufu.
Mm.
Alafu akasema kwamba taifa sasa takatifu.
Mm.
Kwa hivyo mwalimu, tumechaguliwa na Mungu ama tumeteuliwa na Mungu katika dunia mzima ili tuweze kuangaza injili hii, kupeana ukweli wake katika dunia. Unajua huwezi ukapeana kama huna hekima mwalimu. Na hekima hii tunatoa namna gani?
Mhm.
Hebu tusome, naposoma hebu nisomee Zaburi 19 mstari wake ni 7.
Zaburi 19 mstari wake 7 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Mstari wake ni 7. Unapoitafuta wacha niseme haya mengine. Asante. Sheria ya Bwana.
Ushuhuda wa Bwana ni amini. Sikia sasa hii, humtia mjinga hekima.
Hekima. Kwa hivyo kumbe sheria ya Mungu ama amri ya Mungu ndio inatupa hekima.
Mm. Mm.
Si hekima hasa katika vile dunia inaangalia katika macho yake. La hasha.
Mm. Mm.
Hekima hapa ni kwamba ukiwa na Mungu basi uko na uzima wa milele.
Ndio.
Hao wa dunia wanaangalia kwa macho ya kibinadamu mambo ambayo ni ya sahihi, kwa mfano mali, utajiri, nguvu ya kisiasa, hiyo ndio tunaangalia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu anaangalia ukiwa na hekima kwake ni ule ambaye unamtegemea na utapata uzima wa milele. Huyu ndio mwenye yako na hekima. Manake utakuwa umehifadhi maisha yako kwa ajili ya umilele.
Ndio.
Mwalimu, unaposoma pia ile fungu ambalo watoto huwa wanalipenda sana, Methali 1:7, kwamba kumcha Mungu, kumtegemea Mungu ni chanzo cha nini?
Mm. Ni chanzo.
Cha hekima.
Asante.
Sasa mwalimu, kumbe kumcha Mungu, na utamcha aje Mungu bila kutii amri?
Asante mwalimu.
Ni kumtii. Wengi mwalimu huwa wanasema kwamba tunamtii Mungu, lakini unapomuuliza unamtii namna gani, ataepa kwa amri.
Mwalimu, asante.
Asante.
Muda wetu umeisha, naona ninakodolewa macho, lakini mtazamaji, pengine tu upate kuelewa kwamba watu wengi, tutoe mfano kama Amosi, alikuwa anachunga ng'ombe, lakini Mungu alimtuma kupeleka neno lake na lilifika katika hali ambayo Mungu alikusudia. Sasa kumbe kimo cha mtu hakimaanishi kitu. Cha muhimu ni je, umejikita kwa Bwana ukapewa hekima ambayo inahitajika? Kuna watu tu ambao wengi wakija kuhubiri hapa Kenya, tukiwaona kanisa hilo litajaa. Lakini swali kubwa ni hili, ni neno la Mungu ambalo ni la maana ama ni mhubiri? Unajua lazima tuchunge sana, kwa sababu hekima na ufahamu inatokana na Mungu. Unajua ukisoma Paulo anasema Yesu ni siri ya Mungu ambayo ni hekima ya Mungu. Sasa kumbe kupata hekima na ufahamu lazima kwanza umpate Kristo, kwa sababu hakuna hekima kando na Mungu. Unaweza kuwa na akili ya shule na darasa, lakini ukakosa hekima ya Mungu, nawe hautaishi maisha yanayostahiki. Ina maana wewe pia utahesabiwa kama wapumbavu wa dunia. Sasa ikiwa wewe unahitaji kwenda mbinguni, mtafute Yesu.
Amina.
Mungu akubariki mtazamaji.
Amen.
Mwalimu, leo muda wetu umekwisha haraka, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina.
Hawa limbukeni leo nataka watuombee, pengine
Amina.
Safi.
tufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, asante kwa mibaraka yako ya kipekee na kwa kutufunulia habari hii kuhusu ukuu wa taifa. Na tuhitaji sisi wana wako ambao umemtoa Yesu msalabani kufa kwa minajili yetu, tuweze kumpokea ili tusije tukaangamia kama wengine walivyoangamia kwa kufanya mzaha na sheria uliowapea. Tunaomba utusaidie katika unyonge wetu, katika udhaifu wetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze ili katika maonyo haya tuweze kufanya kilicho cha haki, tuweze kutilia maanani ili tuweze kuangamia. Tunapokuwa katika masaa ya Sabato, tunaomba utupe pumziko la kipekee. Bariki mtazamaji popote pale alipo. Tunaomba haya kwa imani katika jina tukufu la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana walimu, Mwalimu Jones, Mwalimu Dan Job na Mwalimu James Mgunda. Asanteni, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri sana.
Asante.
Mtazamaji pia tunakushukuru. Bila wewe runinga ya Hope Channel Kenya haina maana. Lakini tunajua kwamba asubuhi pia tutakuwa pamoja, tutakuwa kule Syokimau.
Na tutaleta kipindi cha uchambuzi wa Biblia moja kwa moja kutoka Syokimau. Lakini kwa jioni ya leo tu tukikuacha, tunasema Hope Channel Kenya bado ina vipindi kemkem. Wewe usiende mbali, Mungu akubariki.